Na ningependa kuanza kuelimisha huyu supporter wa William Ruto ametoka hapa. Ni mtu najua amesoma, lakini hii the desperation ya William Ruto imetoa akili kwa kichwa. Na anasema hivyo kwa mfuko, huu mtu anatoa the last coin yenye ako nayo, lakini mwenye anatoa kwa simu ako na saving kidogo iko kwa simu. So William Ruto ameweka watu hali hatari mpaka yenye inapatikana tu ni yenye iko kwa mfuko, Bwana Spika. Na Edwin Sifuna ndiye anaenda kubadilisha hii kitu, watu wapate pesa kwa M-Pesa. Na ningependa pia kusema hivi, Bwana Spika, Waswahili walisema siku ya kufa kwa nyani kila miti inateleza. Na ukiangalia hapa venye miti inateleza, Bwana Spika, hawa watu wanatuambia ati Sifuna akiwa na umati hakuna kura hapo, lakini William Ruto akiwa na umati kuna kura. Bwana Spika, hiyo ni mti moja inateleza. Na ningependa kuambia hawa watu waangalie kwa umakini. Ni ukweli wamesema hapa ni mmoja tu, Bwana Spika, ya kwamba huyu mtu wa Mountain ambaye ni Rigathi Gachagua si mtu mzuri. Hiyo tu kitu moja ndio wamesema ukweli. And it's going to be time for Rigathi Gachagua to redeem himself in 2027 by supporting Edwin Sifuna to become the president. Na Bwana Spika ameuliza Edwin Sifuna amesema nini? Mimi nilifuatilia hiyo rally na ningependa nijibu hiyo swali, Bwana Spika, lakini nijibu yenye itahitaji akili usikie kitu Edwin Sifuna amesema. Amesema akikuwa rais bei ya mafuta itapungua, ndio arudishe ile 10 bob mtu wa Bungoma amempea. Amesema atapunguza bei ya chakula na hivyo ndio atapunguza uchumi ya Kenya na atakuwa amerudisha ile deni yako nayo na watu wa Bungoma. Hiyo ni kitu moja yenye mtu wa William Ruto can never listen to. Na hata akisikia hawana akili ya kuinterpret. Na Bwana Spika, nimesimama hapa leo nawaambia hivi, hawa watu wanajifanya hapa roho ngumu na mdosi wao tayari anatetemeka. William Ruto ameangalia, wanatuambia ati John Mbadi anaweza kuwa rais mbele ya Sifuna. John Mbadi alishindwa na mwanamke akamwachia ugavana ya Homa Bay. Sasa hii ya urais ndio atapambana na Sifuna. Asante. Hiyo ni mapenzi. Hiyo ni mapenzi, Bwana Spika.
Niliwaambia punguza
Bwana Spika.
Waburundi wamejaa hapo. No. Oya nani, oya, oya. Watu wa tuta mngojeni tu amalize. Wacheni kupiga kelele. Watu wa tuta mngojeni amalize. Wacheni kumheckle.
Waje kwanza amalize.
Oya, wacha kwanza.
Bwana Spika.
Watu wa tuta mtulieni, mtu wa kwanza amalize. Wacheni kumheckle. Oya, nyamazeni. Oya, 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 watu wa tuta mnyamazeni.
Asante. Bwana Spika, mtu anawaita goons au si goons? Hii ni mapenzi, wananipenda, wanashangilia ile vitu nasema hapa, Bwana Spika.
Oya. Niliwaambia punguza wa Burundi hapa. Wewe Burundi useme. Hao ni watu wa tutam ndio wana nini wanashangilia. Nyamazeni, mtu wa kwanza amalize.
Wanakuja chukua mtu wako. Hii ni mapenzi ya watu wananipenda nikisema maneno ya
Wanapenda pesa yako, si wewe.
Na Bwana Spika,
Oya nani? Wakwane mbele.
Bwana Spika, nikimalizia nasema hivi. Hii njaa yenye tuko nayo, solution ni moja peke yake.
Tumia kura yako, peleka William Ruto nyumbani. Na hii kelele, Edwin Sifuna ndio dawa yao. Utaona Edwin Sifuna siku atafika hapa Nairobi, hii kelele hautasikia, bwana Spika, na watakuwa wanafanya kazi, wapee Edwin Sifuna pesa asimame nayo kura.
Uongo.
Na kitu ya mwisho, bwana Spika, kitu ya mwisho, bwana Spika, William Ruto nasikia anataka kuenda Western, apewe Waluhya 5000 venye alipewa Wakikuyu. Waluhya pia wapate pesa ya kupea Edwin Sifuna asimame kura na William Ruto. Asante sana, bwana Spika.